Okay, Jumapili njoo nitakupa mtaji. Kijana aliyokufundisha kuvuta bangi yuko wapi?
Amefariki.
Hmm? Amefariki. Hii tabia sio yako. Leo nataka ujikabidhi kwa Yesu. Hmm? Uko tayari kutoka huko?
Nipo tayari.
Leo nataka utoke kwa sababu maisha haya sio mazuri kwako. Na Yesu anakupenda. Ndio maana akanionyesha kinachoendelea kwenye maisha yako moja kwa moja. So uko leo nakutoa.
Amina.
Amina. Nataka kuwa mtoto wa Yesu.
Napokea.
Hmm?
Napokea.
Unaishi wapi?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Umesoma mpaka wapi? Darasa la saba. Adui akakukamata. Ugumu wa maisha wa familia. Familia ikapata ugumu, mkajikuta mnaingia kwenye vitu visiokuwa sawa. Kwa sababu kijana aliyokuingiza namuona, ndio maana nikakuuliza, kwa sababu ni vitu visiokuwa sawa, sitaki kuvizungumzia sana, lakini cha msingi ufunguliwe.
Amina.
Jumapili nakutana na wewe. Sio naishi na nani?
Na mama.
Eh?
Na mama.
Pacha. Na unavuta. Kwa nini wote mnavuta? Sogea hapa kwa sababu wote naona wote mnavuta. Nini kimetokea? Watoto wazuri, mabinti wazuri hivi.
Naomba unisaidie baba.
Hmm?
Naomba unisaidie.
Ndio maana mko hapa. Yaani lazima niwasaidie, siwezi tukawaacha. Nyinyi ni mabinti wazuri, bado wadogo, mna future kubwa mbele. Hatuwezi kuwacha mkateketea.
Amina.
Hmm?
Amina.
Yesu. Unaishi na nani?
Mama.
Mama. Mama yupo? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Pale mlipo mmejenga ni nyumbani.
Nyumbani.
Mnaweza mkaja na mama yenu Jumapili.
Nipo naye leo.
Yuko wapi? Yupo mama?
Yupo.
Yupo leo?
Yupo.
Mama yuko wapi? Yesu. Yesu. Hey. Hawa watoto ni wa kwako?
Ndio.
Yesu. Nini kimeendelea mpaka watoto hawakufika kiwango hichi? Hicho sio kiwango cha kawaida.
Ni kweli. Huyu walivyomaliza darasa, baba yao alifariki wakiwa darasa la 4. Yupo na mdogo wao yuko pale.
Mdogo wao.
Sasa
Na mdogo wenu naye mmemweka huko?
Yeah, yupo huko anasoma.
Anasoma.
Ndio sijapata ada mpaka sasa kwenda peleka shule.
Sasa lazima, ndio maana nilikuwa nakuombea, hauwezi wakaingia huko naye.
Amina.
Itakuwa na hatari.
Amina.
Kwa watoto kama hawa bado wadogo. Wana umri gani hawa?
Miaka 21.
21. Hii changamoto wanayopitia unaijua?
Naifahamu. Nilikuwa naambiwa na watu. Nikamwomba Roho Mtakatifu anionyeshe. Nisisikie maneno ya watu.
Ndiyo.
Ni kweli nikaonyeshwa kwenye ndoto nitamwona huyu na nguo niliyoonyeshwa kwenye ndoto ndo nitakayomuona nayo. Namshukuru Mungu siku hiyo nikapita njia hiyo ambayo sijawahi kuipita. Yaani vile vile nilivyoonyeshwa kwenye ndoto ndivyo nilivyomuona. Ndo nikaamini kweli wanavuta bangi.
So unataka kuwafanyia nini? Unataka kuwafanyia nini watoto hao?
Natamani waache.
Wanataka nini? Kuacha wanaacha leo.
Amina. Asante.
Hiyo kuacha ni leo. Sio kesho, ni leo. Wanaacha moja kwa moja.
Amina.
Yesu, Yesu. Sasa wanataka kuwafanyisha nini? Mnataka kufanya nini nyinyi?
Mimi nataka nipate kazi nzuri na nipa mshahara mzuri.
Kazi nzuri.
Na mume mzuri. Kazi nzuri na mume mzuri.
Vijana sio mchangamke. Na wewe sasa, wewe pacha yangu.
Nataka nipate biashara nzuri.
Biashara. Biashara ya shilingi ngapi?
Ya bei yoyote.
Bei yoyote. Wewe unaweza kufanya biashara?
Ndio.
Ndio ukatulia kabisa ukafanya biashara?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Ukafanya biashara ukatulia na zikaleta faida.
Ndio.
Kabisa ukatulia.
Ndio.
Okay, Jumapili njoo nitakupa mtaji. Wewe sio unataka kufanya biashara, alafu tutafuatilia maendeleo. Hawa ni watoto wadogo, sio wa kupoteza.
Amina baba.
Nasikia mama? Naombea matatizo hilo la kuvuta linaondoka leo.
Amina.
Lakini kila moja Jumapili nampa mtaji wake, aende wafanye biashara.
Amina.
Ili waingize, wawe busy.
Asante.
Eh?
Asante.
Wawe nini?
Wawe busy.
Wawe busy, kila mmoja apate cha kufanya.
Amen.
Thomas. Come on. Toka na Yesu. By the power of Jesus. Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Naondoa ile roho iliyokuwa imewavamia, kuwaondolea kibali, kuwaondolea maisha, na itoa juu yenu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Leo kuanzia leo funguka kwa damu ya Yesu. Pata uzima kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Mwamke, mko sawa? Hawa nitawatrain, lazima wamtumikie Mungu hawa. Eh? Mjiandae kumtumikia Mungu, mnasikia? Hakuna kuwaachia. Jumapili mnakuja kuripoti, baba tumekuja. Sawa? Na mnapokea mtaji wenu. Tunataka Jumapili inayofuata kila mmoja anakuja na ripoti. Nimeenda kuanzisha hichi sasa hivi. Mama atakuwa awafuatilie. Nitawafuatilia na kiongozi mmoja nitamwelekeza hapa kanisani awafuatilie. Kila wiki tunataka kuona maendeleo yenu yakoje. Kila wiki maendeleo yenu yakoje. Kila wiki maendeleo yenu yakoje. Mpaka sasa tutapoona mko huru sasa. Kila kitu tunawafungulia. Amina. Mwe huru.